Hizi ni update za jioni kuihusu Manchester United. Red Devils wanaendelea na mchakato wa kuhakikisha wanampata Dan Ashworth kutoka Newcastle United, na kwa taarifa zilizopo jioni hii ni kwamba bado kuna mazungumzo yanaendelea kati ya kambi ya Ineos pamoja na kambi ya bwana Dan Ashworth ili kuweza kukamilisha taratibu zote za kujiunga na Manchester United, lakini bado Manchester hawajafanya mazungumzo ya moja kwa moja na waajiri wa Dan ambao ni Newcastle United. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba Newcastle hao watahitaji kiasi cha pauni milioni 6 ili kuweza kukubali kuvunja mkataba ambao upo kati ya Dani na Newcastle United. Lakini Dani mwenyewe amekwisha kuwasha green light zote akionyesha kutaka kujiunga na mchakato wa Ineos, na jana taarifa zilitoka kwamba Newcastle wanaona kama Dani amepunguza umakini wake baada ya taarifa hizi za kwamba anatakiwa kwenda kufanya kazi na Manchester United. Lakini taarifa nyingine za jioni hii nyingi ni swala la usajili na linahusu kuelekea dirisha kubwa, ambapo kwa mujibu wa taarifa kutoka Manchester Junction ni kwamba Erik ten Hag binafsi mwenyewe ameweza kuomba kusajiliwa kwa mshambuliaji Lautaro Martinez kutoka Inter Milan, akiamini kwamba huyu ndio mshambuliaji ambaye atakuja kuboresha sana safu ya ushambuliaji ya Manchester ambayo kwa sasa ina mshambuliaji mmoja tu pekee ambaye ni Rasmus Højlund ambaye ameanza kufanya vizuri siku za hivi karibuni na baada ya kuwa na muda mrefu pasipo kufunga, lakini amefunga michezo mitano mfululizo. Kwa hiyo Erik ten Hag anaona kama Lautaro Martinez ni mtu sahihi wa kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Manchester kwa ajili ya kupigania ubingwa msimu ujao, kwa sababu dirisha linahusu dirisha kubwa la majira ya sama. Lakini taarifa nyingine ambayo pia imetoka The Mirror inaripoti kwamba kutokuwa na furaha kwa Matthijs de Ligt kwenye klabu ya Bayern Munich kunaongeza nguvu kwa Manchester kuweza kumpata mlinzi huyu wa Kiholanzi ambaye hana nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu Thomas Tuchel ambaye yuko pale Bayern Munich. Sasa kwa siku za karibuni kumeonekana jambo la kutokuwa na furaha, na kutokuwa na furaha kwa Matthijs de Ligt ni sababu ya kushindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Bayern Munich. Nyota huyu wa zamani wa Ajax anaonekana yuko tayari na atakuwa tayari kuondoka katika dirisha la sama, hivyo Manchester wanapewa nafasi ya kumsajili kutokana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa katika klabu ya Bayern Munich. Taarifa nyingine ni kutoka The Mirror. Mshambuliaji wa zamani wa United Louis Saha ameshauri United kwenda kumchukua mshambuliaji wa Brentford, huyu si mwingine bali ni Ivan Toney ambaye ni mmoja kati ya washambuliaji wazuri kwenye ligi ya England. Kwa hiyo Louis Saha anaona kama Manchester ikiweza kufanikiwa kumpata mshambuliaji huyu, basi atakuja kuiboresha safu ya ushambuliaji ya Manchester ambayo kwa sasa pia bado ina taarifa nyingi za kuhitaji watu ili kuja kuiboresha safu hii ya ushambuliaji ya United. Lakini mwandishi nguli wa masuala ya usajili hapa England Alex Crook anaripoti kwamba United inafanya mazungumzo ya chini kwa chini ya nyuma ya pazia na kambi ya Michael Olise ili kuweza kumsajili Michael Olise kutoka klabu ya Crystal Palace, ambako inaelezwa kwamba Manchester wamekuwa wanamwangalia kama ni mtu sahihi wa kuja kuibusti winga ya pande zote mbili ya Manchester, kwa sababu Olise anaweza kucheza kushoto ama kulia. Kwa hiyo inawezekana kitu ambacho Alex Crook anakieleza ni mazungumzo ya siri yanaendelea kati ya kambi ya Olise pamoja na Manchester United. Lakini beki wa zamani wa Manchester Michael Sylvester naye ana yake ya kuzungumza kuhusiana na mambo ya usajili. Anawapa onyo Manchester au anawashauri wa Manchester wasimfanye usajili wa kiungo Frenkie de Jong kutoka FC Barcelona kwa sababu itakuja kupunguza maendeleo ya bwana mdogo Kobbie Mainoo ambaye kwa sasa ni mmoja kati ya wachezaji imara na wachezaji muhimu wa Manchester ambaye amepata nafasi. Sylvester anaona kama na wakimuongeza na Frenkie de Jong kwenye usajili basi kutampunguzia nafasi kubwa Kobbie Mainoo ya kuendelea kufanya vizuri. Kwa anashauri Manchester kuendelea kumtumia bwana mdogo huku wakijaribu kutafuta vijana wengine kutoka kwenye timu B. Lakini pia Wolverhampton Wanderers wako tayari kusikiliza ofa ya Pedro Neto katika dirisha la sama, ambapo inaelezwa sio Manchester peke yake wanamhitaji Neto, wapo Chelsea, wapo Arsenal, lakini hata pia Man City ilikuwa inaelezwa huenda pia na wao kati ya mguu wao kuweza kumtaka mchezaji huyu. Kwa hizo ni Ni taarifa ambazo zipo, lakini pia kuna dili inazungumzwa ya swap deal kwamba Manchester watakuwa tayari kumtoa beki wake Victor Lindelof ili waweze kumpata sasa beki wa kimataifa wa Kifaransa Benjamin Pavard kutoka International Milani, kwa maana Inter Milani. Kwa hiyo ni swap deal ambayo inatakiwa kufanyika na inaonekana Manchester pia wako tayari hivi sasa kumpata mchezaji huyu ambaye kabla ya kwenda Inter Manchester alikuwa na nafasi ya kuweza kumsajili, lakini fedha ilikuwa ndogo kuweza kumsajili Benjamin Pavard kutoka wakati ule ilikuwa Bayern Munich kabla hajaenda International Milani. Nyingine jioni hii ni kwamba Casemiro ameachana na mkataba wa kampuni ya Nike na anakuwa ni mchezaji mwingine mashuhuri kuachana na kampuni ya Nike hivi sasa, na Casemiro atakuwa anafanya kazi na kampuni ya Adidas. Nyota wa hivi karibuni ambao wamejiondoa kwenye mkataba na Nike yupo Emmanuel Akanji kutoka Man City, lakini Jack Grealish pia kutoka Man City, Martinez kutoka Manchester pamoja na Harry Kane wamejiondoa na mikataba yao ambayo ilikuwa mikataba ya Nike. Lakini wa hivi karibuni kabisa ni Casemiro ambaye yeye amejiunga na Adidas, moja kati pia ya kampuni kubwa za uzalishaji wa vifaa vya michezo duniani. Hizo ndo update za jioni hii kutoka hapa UK. Ciao.